Tumeshatengeneza public attention kwa watu wa Kahama sasa hivi karibia hizi wiki zote tatu wanasikiliza kujua nini kimejiri, kwa nini Brother K, kwa nini Waziri Maida anakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba tunataka kugawana fursa au kuchangia fursa. Kama kuna mtu ambaye anapenda biashara yake ijulikane kwa muda huu, anaweza kaamua kuchukua kifurushi. Watu wetu wa timu ya PA au wanaofanya public announcement watapokuwa wanapita, wanaweza kachukua nafasi ya kuweza kutangaza biashara ya muhusika, ambapo vifurushi vyetu tumesema ni 100,000, nadhani vimeainishwa kwamba kwa 100,000 atapata nini? Atapata coupon au kadi mbili za kuingia ukumbini siku hiyo usiku.
Ndio.
Lakini pia timu yetu ya watangazaji watafika eneo lake, kama ni chuo au ni hospitali whatever, watafika kwa dakika 10 kuweza kuelezea anapatikanaje.
Sawa.
Lakini pia huyo mtu siku ya tukio ataweza kurushwa live na vyombo vitakuwepo vingi sana sababu tumealika.
Okay.
Lakini pia huyo mtu atawekwa kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa maana kwamba atakuwa amepata fursa ya kuweza kujulikana sasa kwa wale watu ambao wanatufuatilia.
Mhm.
Vifurushi vinaendelea, kuna 100,000, kuna 50,000 na 30,000. Sasa kwa yule ambaye anataka kuingia moja kwa moja ukumbini, tumeweza pia kutoa kadi zetu au coupon, kwa maana kwamba mtu mmoja ambaye ni single atalipa shilingi 20,000, lakini kwa watu ambao ni wawili watalipa shilingi 35,000.
Ah,
Kwa hiyo mtu hazuiliwi.
sawa.
Lakini tumeenda mbali kidogo mtangazaji, kwamba kuna mtu mwingine hana 50,000 kwenye hivi vifurushi, lakini anataka kutangaza biashara yake.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine hana 100,000, ana shilingi 20,000 au 30,000.
Ndio. Ndio.
Tumewawekea pia nao, tumewakumbuka kwamba wanaweza kajiunga wawili watatu,
Kwamba wakatengeneza kifurushi kimoja.
wakatengeneza kifurushi kimoja, tukatangaza biashara yao na watu wanapatikana, na wao wakawa wamejumuika katika kurudisha kwetu fadhila, wakawa wamejumuika kutangaza biashara. Lakini kuna mwingine hana hiyo 20,000, lakini anatamani kuchangia na yeye, anatamani kufadhili tamasha hili, naye pia anaruhusiwa aweza kufika ofisini au timu yetu ya matangazo inakuwa anapita, anaweza akatusaidia, ikawa ni baraka ambazo tunakwenda kushare na jamii kwa mwaka mzima.
Ndio. Sawa, asante sana. Labda turudi kwa upande wa Melania. Kwa nini mwanamke? Kwa nini tuseme labda vijana? Kwa tuseme labda wazee? Kwa nini Divine Women Gala tumemwangalia zaidi mwanamke?
Ya hapo tumemwangalia mwanamke kwa sababu yeye ndio anatazama sana kwenye jamii.
Ndio.
Jamii nyingi, yani hata familia ukikuta haina mama, yani inakuwa kama vile haijakamilika fulani hivi.
Mm. Okay. Kwa ndio maana tunamwangalia mwanamke kwa sababu kwamba bila mwanamke mambo mengi yanakuwa
Mambo mengi yanakwama.
sawa. Labda niongeza pale sasa, Melania, kwamba imetokea mtu amekosa kabisa vile vifurushi, hajalipia hata kimoja. Je, kwenye ile semina ya itakayoanza saa 4 anaruhusiwa kufika hata kama hajanunua kifurushi chochote kati ya vile ambavyo vimeainishwa?
Ndiyo, kwenye hiyo semina anaruhusiwa kuhudhuria kwa sababu semina inatolewa bure kabisa na pia haibagui, ni kwa mtu yeyote yule.
Sawa. Pamoja na wanaume pia wanaruhusiwa kuingia pale.
Ya, na wenyewe wanaruhusiwa kwa sababu yanayofundishwa pale hata wao wanaweza wakayasoma na wakayafanya.
Sawa. Asante sana kwa ufafanuzi. Nirudi kwa Joshua. Ni umegusia swala la tuzo kwa wanawake.
Ndio.
Labda tugusie, tudokolee kidogo kwamba ni kitu gani ambacho hasa kitazingatiwa kwenye hizo tuzo,
Oh, naweza nika
kwamba ili Melania aweze ku qualify kupewa tuzo, tunaviangalia vitu gani kwenye kipengele hicho kwamba tumpe tuzo?
kuchukua tuzo. Swali zuri sana.
Ndio.
Tuzo ziko katika makundi tofauti.
Ndio.
Tuna makundi ya watu waliofanikiwa, nadhani hiyo ndio nimeeleza. Watu ambao wameonesha ni wanawake lakini wameonesha njia kwa wanawake wengine, kwa maana kwamba wamefanikiwa.
Ndio.
Maana yake hatutoangalia tu kwamba sasa huyu labda anamiliki gari 6, sio ana nini. Kuna vitu vingi ambavyo timu ya maandalizi tutakaa, tukiwa yuko chini yangu kama mratibu, tutaona kwamba kwa nini awe mama fulani na asiwe fulani.
Ndio.
Kutakuwa kuna vigezo vingi sana ambavyo tutavitumia. Baada ya pale sasa tutaweza kusort kwa uhakika kwamba huyu mtu sasa amepigiwa kura na watu wengi, kwa maana kwamba anafaa.
Sawa. Okay.
Tunakwenda kwenye kundi lingine la pili. Kundi la pili ni la wale ambao sasa wamejaribu kuinuka lakini bado hawajaona njia. Kuna watu ambao pengine ni kilema au labda na ubovu tu wowote ule, zile disability tunaita, kwa maana kwamba anahitaji kushikwa mkono.
Ndio.
Kuna mwingine akakata tamaa, katelekezwa na mume wake, Kwa muda mrefu sana. Amejitahidi sana kupiga kelele, lakini taasisi labda pengine zimemkumbuka hawajamuona. Ndio maana tumesema tutakwenda mpaka huko kwenye halmashauri zetu, labda Msalala, tutakwenda Ushetu kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukapata yale makundi. Na sehemu nzuri ya kuweza kuyapata ni kupitia hii miradi ya TASAF.
Okay.
Watendaji wa kata wanajua kwamba tuna mtu fulani ambaye kwa kweli anastahili kupata msaada. Kwa wale watu nao pia tutawakumbuka katika kuwapongeza na kuwashika mkono, aidha kuwapa chakula, kuwapa fedha kwa ajili ya mitaji, lakini pia kuwapatia chochote ambacho kikawasaidia.
Msaada.
Na fedha hatutowapa tu, kwa sababu tumealika mwanamama ambaye tunasema ni rais wa Sauti ya Wanawake nchini Tanzania, kwa maana kwamba katika zile semina, ndio maana aliomba pia kukutana na makundi ya wanawake wale ambao wanafaidi kwenye kila halmashauri. Tunajua kwamba kuna 10%. Kwa 4% ambayo inaangukia wanawake ambao wana makundi, anahitaji kukutana nao, kuwaelekeza, kuwapa semina ni namna gani wanaweza kafaidika na wapi wanaweza kafanya biashara ipi, masoko yatapatikana wapi ndani au nje, kwa sababu amekuwa pia ni mama ambaye amekuwa akiunganisha mataifa na mataifa.
Okay. Namna gani watafaidika?
Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia semina hizo sasa makundi yote yataweza kunufaika kupitia tamasha hili.
Sawa, kitu kingine ambacho kinahitaji kufafanuliwa kidogo ni kuhusu hivi vifurushi kwamba ni lini sasa nichukue na iwe mwisho kwa kifurushi hicho. Kwa mfano labda nikichukua kifurushi cha 150,000, hivyo vipengele ambavyo vimeainishwa hapo nitavipata mara ngapi?
Ndio.
Labda kwa mfano kile kipindi cha dakika 10 nitakipata mara moja au nitakipata mpaka kampeni itakapofika mwisho?
Sawa. Sawa. Na nadhani tunasema biashara ni matangazo, lakini pia ni maelewano. Kwa jinsi tulivyoweka ni kwamba ndani ya hizi wiki tatu, kwa mfano mtu amechukua kifurushi leo cha 150,000, zile huduma zote atazipata kama tulivyoainisha.
Ndio.
Sasa kuna zile extra, kwa maana kwamba mteja ametupa 150,000, lakini ameomba meneja, naomba uniongezee kidogo, mje walau mfanye mara mbili.
Okay.
Ni swala la kukaa mezani kuona tunafanyaje, na tunawaruhusu kabisa kwamba watu wajitokeze, lakini pia ikiwezekana waje ofisini tuzungumze, kwa maana kwamba waweze kuona namna gani wataweza kupata hizo ofa.
Sawa.
Ndio.
Nimkaribishe Melania kwa chochote, maana na muda wangu umekwisha kunitupa mkono. Chochote ambacho unahisi kinahitajika sana kwa msikilizaji ili aweze kuchukua maamuzi sahihi kwa ajili ya kushiriki kwenye Divine Women Gala. Karibu.
Asante. Mimi hapa napenda kuwakaribisha wadada wenzangu na mama zangu pia, nawakaribisha waje kujifunza. Pale watajifunza mambo mengi, pia watapata nafasi ya kuonana na wanawake mbalimbali ambao ni wapambanaji na wachakalikaji na ambao pia wameshatoka. Atapata uwezo wa kujua vitu vingi kupitia huyo mtu atakayekutana naye siku hiyo.
Sawa, pengine mimi nimalize tu na mratibu hapa.
Sawa.
Tunajua kweli kwamba mama ni kigezo kizuri kabisa katika maisha yetu, lakini ndio anayetufanya mpaka sasa hivi tuwepo hapa. Pasipo mama, tunajua kuna baadhi ya mama ambao pengine wanapitia vitu vingi na wanaamua maamuzi ambayo ni mabaya, pengine kutupa watoto, kunyonga watoto kama ile iliyotokea kule Geita, amewapa sumu watoto.
Ndio.
Pengine una neno gani la kwa mama kwa siku hii ya leo, hususan na jambo hili linaenda kuwashika wakina mama hawa, na jambo gani ambalo wengine likawa faraja zaidi kwa wakina mama ambao wamekata tamaa, wajitahidi kupambana?
Mimi nachoweza kusema kumwasa mama yangu ambaye pengine anatusikiliza au labda kuna dada, kuna kaka, kuna baba ambaye anatusikiliza sasa hivi kupitia hii platform, namuomba na msihi asipange kukosa, kwa sababu ni sehemu pekee ambapo atakutana na wanawake mbalimbali, ambapo anaweza kashare au waka exchange, wakabadilishana mawazo na kuona kwamba yale ambayo alikuwa anafikiria kwake ni magumu, kumbe kuna mwingine ambaye ameyapitia kwa miaka 10, kumbe yeye pengine ni miezi miwili tu mitatu, akaona kumbe da, kama huyo aliweza kufika kwa miaka 10 na sasa hivi anamiliki kiwanda hiki, kumbe na mimi naweza.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mratibu ndugu Joshua Kasase kwa ujio wako huu.
Kwa hiyo
Bila shaka watu wamekwisha kuelewa. Tutaendelea kumletea habari nyingi nyingi zaidi kadri ambapo tunaelekea hiyo tarehe 28, siku maalum pia ambapo Divine itakuwa inatimiza miaka 6, si ndio?
ndio.
Yaani kuna mambo mengi yamekusanyika humu ndani, lakini tuitafute hiyo tarehe 20, kila mmoja tuombe uzima tufike siku hiyo tuone mambo makubwa yanayofanyika. Mimi niwashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante sana.
Asante.
Basi naweza kwamba kwa sasa hatuna la ziada, tunapisha taarifa ya habari itakapotimia saa 11 kamili za jioni. Uko na Leon Pascal Busungu, Alphonse Luiza, tuwe pamoja.